Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatwenda kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Diamond Platnumz bado akiwa nchini Marekani ameendelea kutusanua vitu tofauti tofauti ambavyo vina happen kule nchini Marekani. Tunafahamu Diamond aliweza kwenda Marekani ilikuwa tarehe 26 mwezi wa sita kwenye tuzo za BET, lakini pia toka tuzo zimefanyika tarehe 28 hakurudi mpaka sasa bado yuko nchini Marekani. Tumeweza kumwona akiwa na wasanii tofauti tofauti. Tulimwona akiwa studio na kina Busta Rhymes, tukamwona akiwa na kina Akon, wasanii tofauti tofauti wa nchini Marekani. Kwa hiyo tunasema kwamba Diamond licha kuwa alienda kwenye tuzo ya BET, lakini pia alikuwa na malengo yake makubwa sana ya kwenda kukamilisha albamu yake, akaenda kumalizia baadhi ya vitu kwa sababu alisema alipotoka South Africa baadaye akaenda Zanzibar, akasema kwamba mpaka sasa albamu yangu imekamilika kwa asilimia kama 80, kwa maana yake kwa bado kama asilimia 20. So mimi naamini kabisa kwenda nchini Marekani alikuwa ameenda kwa makusudi kabisa kwamba licha ya kuwa kuna tuzo za BET, lakini pia ninaenda kukamilisha masuala yangu ya albamu. Ndio maana tuweza kuona akiwa na wasanii tofauti tofauti, unaona akiwa studio. Kwa hiyo tunaamini kabisa albamu yake inaweza kawa ni albamu ambayo itakuwa imesheheni mambo mengi sana na wasanii tofauti tofauti kutokea nje ya East Africa, nje ya Afrika, vitu kama vile. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tunasubiri tuone kipi kinacho happen. Japokuwa kuna watu wengi ambao ni haters ambao wanamchukia, wanasema kwamba Diamond yuko Marekani ameenda kupiga picha na wasanii. Unajua, tunaweza kumuona H Baba alisema kwamba Diamond yuko Marekani ameenda kupiga picha, lakini sisi msanii wetu ambao ni Konde Boy ambao ni Harmonize anaenda kufanya tour nchini Marekani ambao atakaa almost miezi 2. Atakaa kule Marekani kwa miezi 2, yeye anaenda kupiga show na sio kwenda kupiga picha kama anavyoenda kufanya anachofanya msanii wenu Diamond Platnumz. Hayo yalikuwa ni maneno ya H Baba. Hao ni baadhi ya haters ambao wanakuwa wanamchukia. Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameweza kushare na mashabiki zake kitu ambacho kinaendelea. Jana bana aliweza kuposti picha kama 10 akiwa na msanii Snoop Dogg. Kwa wale ambao wanamfahamu Snoop Dogg ni msanii mkongwe, ni msanii mkongwe kwenye game. Tukiachia kina Wiz Khalifa ambao Diamond alionekana nao, pia ameweza kuonekana pia akiwa na msanii Snoop Dogg akiwa studio. Tunamaanisha kwamba kuna kitu kinapikwa kingine kipya kutoka Diamond pamoja na Snoop Dogg. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kama ndo hivi basi albamu ya Diamond Platnumz itakuwa ni albamu moja kubwa sana, au inaweza kuwa ni albamu ambayo haijawahi kutokea East Africa kwa mara ya kwanza kuwa imesheheni wasanii wa nje. Tukianza kuongea Busta Rhymes alionekana akiwa na Diamond studio na Wiz Khalifa studio. Pia kuna Swahili pia alionekana akiwa anaongea na Diamond kwa video call, na Diamond akasema kwamba hawajui kipi ambacho kipo kwenye ndani ya albamu yangu kuhusiana na mimi na wewe. Pia tumeweza kumwona yupo na Snoop Dogg. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni albamu ambayo itakuwa na vitu vingi sana na amekutana na wasanii wakubwa wameweza kumshauri. Kama jana Snoop Dogg pia aliweza kuonekana akiwa na anampa ushauri fulani hivi, anamwambia kwenye muziki nitakuwa upambane, pambana kabisa nguvu zote, usikate tamaa. And of course Diamond ni mtu ambaye anapambana sana kwa sababu toka ameanza game hajawahi kuonekana ni mtu wa kuridhika, mtu wa kukata tamaa labda asiniishie njiani. Ni mtu ambaye kila siku anaonekana ni mtu ambaye anajifunza, kila siku anatamani kufika sehemu fulani, vitu kama vile. Tunaweza kuona aliweza kutoa ngoma yake remix ile number 1 kwa mara ya kwanza atoa na Davido. Lakini hakuishia pale, aliweza kufanya kazi na kina P Square, Morgan Heritage, kina Wizkid, Tiwa Savage, wasanii tofauti tofauti kutoka Afrika na nje ya Afrika. Na sasa hivi yuko Marekani, anafanya kazi na wasanii wakubwa, japokuwa tunasema kwamba mara ni wakongwe washaishiwa vitu kama vile, lakini tunasema kwamba mwamba anajituma sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz amekuja kuposti picha kama hizo. Akaja akasema kwamba listen, learn from the kings and you will achieve more, kwamba unasikiliza alafu unajifunza kutoka kwa wafalme na kwa wafalme, maana kama kina Snoop Dogg, wafalme wa muziki, utajifunza na utapata mambo mengi zaidi. Akamtag pale Snoop Dogg King, alafu akaweka pale hashtag Swahili Nation plus West Coast, alafu akaweka hashtag Wasafi, hashtag WCB for life. Baada ya kusema hivyo, na kwa amepost picha hizo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, watu wakimpongeza wakimwambia aisee, kikweli unapiga hatua kubwa sana. Wa kwanza hapa ni Mose Iyobo, ambaye ni dancer wake, akaja kusema kwamba Lion, I really appreciate, kwamba Simba, nakukubali sana maana umeamua kufanya kazi. Na baada ya kusema hivyo, huyu hapa anasema kwamba Tunataka kubadilisha densa, we katafute pa kucheza. Unasema kwamba mnyama Diamond Platnumz ni hatari. Unasema kwamba bado Usher Raymond anamkubaligi sana, anamtafute kama vipi, mshtue basi afanye kazi naye. Rayvanny akaja kusema kwamba Lion we ni moto. Uncle Shamte akasema kwamba Kira Simba kila. Lavalava akamwambia Simba kama Simba. Hapa Salamu SK akaja kusema kwamba ushamba huo, Snoop Dogg mwenyewe ni kazee kashazeeka huyo. Umeona kwamba maneno ya watu ambao hawana ushaishiwa watasema kwamba huu ni ushamba, Snoop Dogg mwenyewe kashaishiwa. Umeona huyu anasema kwamba Uncle Snoop, we really appreciate you. Huyu anasema kwamba ni hatari sana. Huyu anasema kwamba huyu anaitwa Duvani wa Wasafi anasema kwamba Simba jitu kubwa. Huyu hapa King of the Jungle anaitwa Isiaka akasema kwamba King of the Jungle. Warner Music wakaja kusema kwamba King Queen Darleen na mwana akasema akaweka emoji ya moto. Jinako Warawala akasema kwamba tunatubu baba, umeamua kazi. Aunty Ezekiel akaweka emoji ya moto. Hamisi Kigwangala akaja akampongeza ni mbunge. Huyu hapa anasema kwamba sasa kwa nini usikubali you are king. Unasema kwamba how well do you know your man? Unasema such okay, matangazo. Unaona comment za watu ni nyingi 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 sana, kwamba ni sasa hivi ni mwendo wa Simba na Snoop Dogg, kwa maana yake ni Dogg pamoja na Simba ndani ya kolabo moja. Je, itakuwaje? Unajua huyu anasema kwamba hongera sana Simba, wewe hakika ni mfano wa kuigwa. Huyu anasema kwamba albamu itakuwa kali kupitiliza. Diamond, mimi kama shabiki yako naomba utupe hata cover tu ya albamu, hamu ilionayo iweze kupungua, kwamba atoe tu hata cover tu ya albamu watu kidogo wapunguze mihemko. Wanasema kwamba sisi wabongo huwa tunamkubali Alan Walker tu, hawa akina Snoop Dogg kwetu ni kama sukari za China. Wanasema kwamba we put Swahili Nation on the top on the map. Wanasema kwamba huyo ni kama Mr Nice wa Marekani, fanya kazi na Justin Bieber au Drake ndo tutakuelewa. Huyo anasema kwamba jamani, Snoop Dogg si ni sawa tu na Dudu Baya wa Bongo, kwani ana maajabu gani? No, watu wanafiki. Wanasema kwamba unajua kaka Diamond, mimi anakushangaa sana, wajiona mkali lakini huna lolote, labda hela tu na mziki wako mbovu, hata unashindwa na Vanny Boy na Mbosso. Kiukweli mimi sijakubali kabisa, hata mimi naweza kukutoa. Haya bana. Huyu anasema kwamba kumchukia huyu jamaa ni kujitafutia ugonjwa wa moyo, maana utakuwa unateseka kila siku, mambo mapya yanakuja. Huyo ndo Diamond Platnumz aisee, muache. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, mimi nitapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.